Bana Blessing, kama ukiangalia kwa umakini na kwenye jicho la soko, ni moja ya kazi ambayo imewekezewa hela nyingi sana. Ina uwekezaji mkubwa kuanzia maarifa, kutengenezea kazi, nguvu inatumika kufanya promotion, video ni kubwa sana ile kama watu wanachukulia poa. Kwa hiyo nahisi inastahili kabisa kuwepo kwenye mzunguko wa Bongo Flava, lakini tu pia Blessing ni moja ya ngoma tofauti sana. Watu wamekuwa wakitoa ngoma za mapenzi na nini, au hata kama ni za Mungu zinakuwa gospel, lakini ni ngoma ambayo utasikiliza bar, utasikiliza ukiwa kanisani, utasikiliza popote pale, kwa sababu ni ngoma ya rika zote. Kwa hiyo ni ngoma kubwa sana na I think inastahili kufuatiliwa kuanzia sasa. Yeah.
Kwenye chupa mle tunamwona mtoto wako Nono. Ile idea nani alikuja nayo kwanza?
Bwana, ile idea ile mimi ndo nimekuja nayo, mimi na manager wangu na business manager wangu anaitwa Alma. Tulikuja na ile idea na kaka yetu mmoja anaitwa Babu. Tulikuwa timu nzima kama watu 10, lakini sisi ndo tulikuwa na hiyo idea. Kwa hiyo baadaye tukafikiria, mimi nilikuwa sitaki tu kuonekana kwenye video naonekane mwisho. Kwa hiyo tukasema hapa kati sasa isionekane movement zinakuwaje. Ndio baadaye tukakumbuka bwana yeye akiwa Nono hapa ndo anaimba verse inakuwa noma, akitoka Nono anakuja dogo mwingine afu mimi namaliza tu. Itakuwa kitu cha tofauti na I think kinaweza kuishi pia. Yeah, kwa hiyo tukaona tufanye hivyo, tukamfikishia bwana Nono naye akalipokea siku moja tu ngoma iko kichwani. Kwa hiyo ilikuwa ni fresh sana kusema kweli, yeah.
Hiyo haina mkataba hiyo, sababu ni mtoto wetu.
Yeah, haina mkataba ndugu yangu, lakini mkataba tu ni ambao mimi na muomba Mwenyezi Mungu na niutimize kila siku, ni kumfanya mwanangu aishi kwa raha sana, asome vizuri sana, yani asikae na kuwaza chochote ambacho kinahusiana na fedha. Yani nipambane hasa. Kwa hiyo kanae kama kunisaidia kutafuta kidogo, mimi nashukuru, yeye ataendelea kuenjoy tu ya.
Sawa, tuliona lakini moja kati ya clip ambayo pia uliweza kushare ilikuwa ni Instagram pale. Nono anapiga kinanda vitu kama hivyo. Tunaweza tukazungumzia Nono ni mtu ambaye kama anaiba zile chembe za mshua kabisa, anapita na zile element za kisanii kabisa.
Bwana Nono ndugu yangu, unaweza kusema hata anaelekezwa. Kuna muda anafanya mwenyewe tu vile vitu yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye tu sijui ana hiyo damu, sijui ni nini, lakini tu tumemuona tu yuko hivyo, yani amekuwa yuko hivyo, anapenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie, kama ikiwa kwa heri basi mimi nitamsupport sana, ila kama ikiwa sio upande wake pia akitaka kitu kingine nitamsupport pia kama baba. Yeah.
Spotlight.